Pale mlimani ni mambo ya biashara. Huyu Kasongo ananyolewa na Wakikuyu. Wakikuyu wanasema huwezi zika ndovu na pembe, lazima ung'oe pembe ndio uzike ndovu. Pale Murang'a jana ameongea uongo, amelipa watu. Waziri anaitwa Alice Wahome amesema nataka Ndindi Nyoro aingie serikali. Watu wote wamesema hakuna. Roho yao hapana iko huko. Wao walikuwa wamelipwa 2,000 mbili kusema one term. Hiyo 2,000 haikuhusisha mambo ya kuingia kwa serikali. One thing at a time. Hao watu wanalipwa for a specific reason. Wakuje mkutano waseme one term 2,000 waende nyumbani. Ukitaka waingie serikali hata ukiwalipa ni ngumu. If you remember, tulienda pale Ol Kalou kwa mazishi ya marehemu Kiarao. Watu wameletwa hapo 8,000 na William Ruto amewalipa kila mtu 2,000 kuja kumsikiza. Nilipofika pale wakatangaza pahali roho yao iko. So those meetings are paid up meetings. William Ruto cannot hold a meeting that is organic in the mountain. He has to pay people. Na mimi ndio nime-encourage watu wetu, vile hii pesa imeibiwa, mkikosa kukula itakuliwa na wengine, hakuna hasara mtaenda kuikula. Lakini nimeambia watu hiyo pesa iko na laana, iko na damu ya Gen Z, ingine ni ya wagonjwa wa Kenya National Hospital. So tumekubaliana na watu pale mlimani, hiyo pesa usipeleke nyumbani, usilipe nayo school fees, usinunue mbuzi. Hiyo pesa inakuliwa tu hapo sokoni, watu wakule, wakunywe maji, pombe, nini. Jana Murang'a imetumika karibu 50 million mpaka change imekosekana. Ilikuwa kila mtu ako na 1,000 moja. Sasa muuzaji wa baa anasema, na unajua hakuna che, uitishe vitu inatoshana na 1,000. So pale mlimani ni mambo ya biashara. Huyu Kasongo ananyolewa na Wakikuyu. Wakikuyu wanasema huwezi zika ndovu na pembe, lazima ung'oe pembe ndio uzike ndovu.